Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hatimaye siku ya leo tumeweza kuishuhudia timu ya soka ya Fenerbahce inayoshiriki ligi kuu nchini Uturuki, ambapo timu hiyo anacheza mchezaji wa Kitanzania anayepeperusha vizuri bendera ya Kitanzania katika bara la Ulaya, Mbwana Ally Samatta. Siku ya leo wameweza kutupa karata katika dimba lao la nyumbani wakicheza mchezo wa ligi kuu nchini Uturuki dhidi ya Kali ya Rizespor, ambapo mchezo huo kwa Fenerbahce ulikuwa ni mchezo wa 21 katika ligi kuu ya nchini Uturuki, ambapo tumeshuhudia siku ya leo kikosi cha timu ya Fenerbahce kimeweza kuibuka na ushindi mwembamba, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Rizespor, ambapo tumeweza kushuhudia mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ally Samatta ameweza kucheza vizuri kwa kiwango cha hali ya juu, na tumeweza kushuhudia kikosi kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuibuka na alama 3. Katika dakika ya 45 mchezaji anayefahamika kwa jina la Gökhan aliweza kujifunga, yani aliweza kujifunga yeye mwenyewe na kuisaidia timu ya Fenerbahce kupata goli 1-0. Hasa tutaenda kukupa statistiki kidogo za mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ally Samatta, yani takwimu za Mbwana Ally Samatta katika mchezo wa leo. Tumeweza kumshuhudia ameweza kucheza vizuri mpaka dakika ya 89 ndipo alipoweza kutolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Papiss Demba Cisse, lakini average yake katika kucheza wastani wake ni 7.5 kati ya 10, ambapo tunaona alama hizi ni nzuri kwa Mbwana Samatta. Ukiangalia man of the match ameweza kuibuka Erikin, ambapo mchezaji huyo ni beki wa kushoto, na tumeshuhudia ameweza kuibuka man of the match. Na mchezaji Mbwana Ally Samatta siku ya leo yeye ndiye anafuatia kwa kuwa na wastani mzuri. Tumeweza kumshuhudia ameweza kuisaidia timu ya Fenerbahce kufanya vizuri, na tumeona ameweza kuchezewa faulo 2, na tumeshuhudia mchezaji wa Kitanzania akifanya vizuri katika ligi ya Uturuki. Tunashuhudia kikosi cha timu ya soka ya Fenerbahce kwa sasa kinaongoza ligi kuu nchini Uturuki wakiwa wamecheza michezo 21, basi wameweza kushinda michezo 14, kudraw mitatu na kupoteza minne na kujinyakulia alama 45. Alama hizo zinawafanya kuongoza ligi kuu nchini Uturuki, na huenda mambo yakiwa mazuri tutamshuhudia mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ally Samatta akivaa medali ya kule nchini Uturuki, na huenda tukamshuhudia akienda kucheza tena katika ligi ya UEFA, ligi ya mabingwa barani Ulaya, kwa sababu ni moja ya ligi kubwa, na tunaona Mbwana Ally Samatta akipewa nafasi basi anapambana uwanjani ili kuhakikisha kwamba anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na kuisaidia timu ya Fenerbahce. Tukimshuhudia Mbwana Ally Samatta tokea jiunge na Fenerbahce katika ligi kuu nchini Uturuki, kwa sasa ana mabao 5 na inamfanya kukamata nafasi ya 11 kwa wafungaji katika ligi ya Uturuki. Tulishuhudia aliweza kupata majeraha, lakini siku ya hizi karibuni ameweza kurejea na amekuwa na mwanzo mzuri tokea amerejea. Tuambie unamkubali Mbwana Ally Samatta kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.